Mwamba mwenyewe.
Kwanza nimevaa kiatu cha 900,000.
Hebu tumulike, hebu tuone.
Dola 450.
Ah, Dr.
Brother, tafuta Google.
Mohamed. Hiki 900,000 hiki.
900,000, nenda Google.
Hiki.
New brand Jordan original.
Ah, Dr.
Dola 450 hii kutoka Dubai.
Mohamed. Eh bana, mimi nitaenda kuangalia.
Kutoka Dubai nimevaa
Sio kwa Vunja Bei au kwa Njoo Kariakoo.
no, hii nimeagiza straight from Dubai. Na receipt ninayo hapa.
Hata kwa Njoo Kariakoo pia navyo viatu vya kiume pale.
Ya vipo na nishavionaga. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio kale ukimuuliza hii bei gani atakwambia dola 450 kwa bei ya Dubai. Kwa hiyo kwa ajili ya mechi hii. Kwa hiyo
Mimi nakukubali. Yaani uko chini una kitu kikali hapa pia hujasahau Vunja Bei.
hapa sivunja bei amehusika mwenyewe. Si unajua tuna the big brain yule tunamuita. Kama vile kama nani anavyokuambia Mpenja anakuambia big brain defender.
The big brain ni pesa ama
Sasa hiyo ni big brain businessman.
hatari.
Vunja bei ametisha kabisa.
E bana, Dr. Mohamed, tupe maneno. Simba alama 6, goli 1 dhidi ya Vipers. Chama Clatous dakika 45. Watu wanahesabu kwamba tunaenda mapumziko bila bila, lakini Clatous Chota Chama anakuja anaweka msumari wa moto.
Ni mchezaji ambaye ukimuelezea leo utamuelezea mpaka karne ya 45 bila kumaliza. Ni mchezaji amezaliwa katika ardhi iliyotunukiwa na Mungu. Amezaliwa pale Lusaka, Zambia. Clatous Chama, Mwamba Lusaka. What a moment, what a player, what a goal. Ni mchezaji ambaye to me sanamu lake tuna discuss na wizara, tunataka tukaiombe wizara ya michezo tutengeneze sanamu la Clatous Chama Mwamba Lusaka ili abaki kama makumbukumbu za utalii katika nchi yetu. Chama ni mchezaji wa klasi kubwa sana. Hii klabu bingwa, channel kubwa za kidunia wanaonyesha mchezo huu. Channel kubwa kuanzia DStv na zingine zote kubwa wanazozijua wewe. Mchezo huu umeonyesha live, wanaona. Kwa hiyo dunia nzima walikuwa wanamtizama Clatous Chama, namna ambavyo alikuwa ana reshape the team, namna ambavyo alikuwa ameamua mechi, ndio alikuwa man of the match. Angalia ametengeneza Chama ametengeneza chance 8 kwa mguu wake. Chance, what a player. Chance 8 ametengeneza kwa mguu wake Chama, ambazo chance hizo zote wamezikosa watu. Chance ambayo yeye ametengeneza ndo ameiconvert kwenda kwenye goli. Bonge moja la goli kwa mguu wa kushoto amefunga Clatous Chama katika eneo la box area, anamgeuza mtu kama chapati kwenye kikango, anascore bonge moja la goli kwa tobo, kipa anapigwa togo. Baka mpira mtego.
Mtego usiende, yani ukiona kuna
Usiende mtego. Huyo yaani usiende, ni mtego huo.
ukimwona Chama na mpira
Unaona zuri mfumo wa Roberto Vieira wa 4-2-3-1 ulimpa option ya kuanzia kushoto kama force wing, winga mongo ambaye alikuwa anafanya transition kutoka kushoto kuja katikati. Ya, unaona muda mwingi alikuwa anacheza eneo la katikati kama free role player namba 10 aliye huru, unaelewa? Lakini tatizo la Simba bado naliona kwenye central line forward pale kwenye masuala ya convert, kuzitengeneza nafasi na kuzitumia kuwa magoli. Hiyo ndio shida ambayo tunayo. Kikosi tumecheza vizuri. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumefanya possession asilimia 43 kwa 57. Hiyo possession, ball possession. Ukiangalia complete pass ambazo tumepiga zilikuwa pass kama 421. Hizo ni complete. Incomplete zilikuwa pass kama 112. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tumepossess mpira kwa kiwango kikubwa kwa kufanya ile high pressing, double pivot katikati pale ya Mzamiru Yassin pamoja na yule Sadio Kanouté imetulipa. Kila mpango ambao ulikuwa unajaribu kufanyika katikati pale alikuwa anautibua. Wenzetu wamekuja na strategic plan ya defensive game kuzuia zaidi. Unaona kwa kishambuliwa wanakaa watu 10 nyuma mpira. Yaani watu wote kwa nafikia hatua Chama na mpira, Sakho na mpira, Saido na mpira, wao 10 wote wapo kule box yao. Huwezi kufunga hata kama una Messi 40, hata wewe na Cristiano Ronaldo 30, hata uwe na Kylian Mbappe 10 pale uwanjani, huwezi kushinda mechi kwa sababu wamezuia mianya, walikuwa wakabi mtu, walikuwa wanakaba nafasi. Ndio maana zile penetration pass ambazo pass Clatous Chama, Mwamba Lusaka, ball dancer kwa kizipeleka zilikuwa zinashindwa kuwa converted na hatimaye kuzaa magoli. Ndio maana umeona overall performance na chances zote ambazo tumetengeneza kipindi cha kwanza na cha pili, chance 14. Tumetumia chance hii. Kwa kama zile chance 14 tungeziconvert zote tukazitumia vizuri kuwa magoli, obviously leo tungemaliza na mechi na magoli 14, tungeshangaza ulimwengu. Unaona Vipers sio wabaya. Vipers ni opponent mzuri, ni opponent ambaye ana quality kubwa. Watu wanafikiri ni kibonde. Huyu sio kibonde. Angalia leo alivyokuja na strategic plan, amekuja na mbinu na plan ya kucheza away game. Mechi ya kwanza alifanya makosa tukamwadhibu pale nyumbani kwake. Sasa akafanya sasa umeona makosa aliyofanya. Makosa aliyofanya pale uwanja wa St Mary's nyumbani kwao waliyofanyia masahihisho kwa asilimia 90, na niwashukuru sana Vipers na nawapongeza.
wametoa mchangamoto nzuri.
Wametoa changamoto kubwa na nzuri na mpira ulikuwa mtamu.
Kuliko ambavyo tungekuja nyumbani kwetu, tumetoka nyumbani kwetu kuja hapa kumpiga mtu goli 5 na kuchukua alama 3. Huo sio mpira. Hii klabu bingwa Afrika ndio mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kila anayeshiriki sio mtoto mdogo, ni mkubwa, ni mkubwa mwenzio, naye anatafuta chance ya kupita. Ukiangalia group letu, group C, kila mmoja ambaye yupo katika group hiyo alikuwa na nafasi ya kwenda ya kusonga mbele. Hata Vipers huyu alikuwa na nafasi ya kwenda mbele. Sio nzuri. Mwenzetu ambaye ni Horoya Club Athletic afunga goli 3-1, ametupa nafasi sisi baada ya kushinda tumesogea nafasi ya pili. Mwanga wa Simba umeanza kuonekana na ile nchi ya hadi inshallah tarehe 17 mwezi huu tunaomba wana Simba waje kwa wingi tuweze kushinda kwa kishindo na hatimaye twende hatua inayofuata ya robo finali ya klabu bingwa Afrika. Tuna imani kwa squad ambayo tunayo, kuna makosa madogo madogo ambayo bado tunatakiwa tuyafanyie kazi, hasa kwenye kuzitumia nafasi. Jamani, yani benchi la ufundi katika vitu ambavyo tunatakiwa kufanyia kazi siku hizi 10 zilizobakia ni namna ya kuzitumia nafasi. Kama mazoezi ambayo tunatakiwa kufanya kwa 80% au 90% ni namna ya central forward ambao tunao John Raphael Bocco, Moses Phiri, Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Jimmy Bareke, Sako, wakae mazoezini wajue namna gani ya kufanya sanaa ya kufunga. Ndio kitu pekee ambacho tunakosa. Otherwise ukiangalia tulikuwa tuna moment nzuri. Mashambulizi ya upande wa kushoto tulikuwa tunatumia flanks ya kushoto na kulia kwa sababu tulikuwa tuna wings wenye mbio, mtu kama Papa Osman Sako ametulipa, baada pia akaingia Peter Banda, wao kafanya vizuri. Unaona? Kwa hiyo wenzetu tumewashindia hapo, hasa katikati waweza kugawanika, lakini baadaye walivyorudi second half walibadilika, wakawa na mpango kazi. Kuna moment wamefanya hapa tushika vichwa kidogo, sio hiyo goal. Kwa hiyo ndio maana unaona yeah.
Yani alimanusura bana, mpira uishe sasa.
Alimanusura. Kwa hiyo unajikuta kwamba sio opponent wa kubeza, na to me leo ni mchezo mzuri sana. Ndio mechi ya kwanza ambao Simba tumefunga goli moja na tumesherehekea, umeona? Ya tumeshinda goli moja na tumefurahikia sababu tumeona thamani ya mchezo, tumeona wachezaji wetu wamejituma kwa jasho, wamepambana na kila mtu mmoja aliyepewa nafasi alikuwa sio mzembe. Unaona kabisa huyu hata kama anafanya makosa alikuwa sio ni ya bahati mbaya, sio yale ya makusudi. Kwa hiyo watu wote wametoa jasho kuipigania jezi ya Simba na hatimaye tumeondoka na ushindi. Kwetu ni fahari kwa sababu Simba ndio pekee ambayo inawakilisha nchi kwa upande wa klabu bingwa Afrika. Timu zingine zinashiriki mashindano mengine au mabonanza. Kwa hiyo kiufupi tunafurahi na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tuna qualify tukiwa nyumbani hapa siku ya tarehe 17. Mimi nimekuwa very disappointed sana kuiona uwanja hujajaa kwa sababu wala Simba hatuko hivi. Tusifadhaike. Hii ndio Simba yetu. Inatupa furaha, inatunyima furaha. Tuwe nao katika wakati wa huzuni.
Umemwangusha semaji.
Ya, tuwe nao katika wakati wa huzuni na tuwe nao katika wakati wa furaha. Tusipende kupenda tu nyakati za furaha. Tusipende Simba wakati inashinda. Tuipende Simba kwenye nyakati zote. Nawaambia mashabiki wa Simba, wanachama nchi nzima na duniani kote, tuipende Simba wakati wote, wakati wa furaha. Na Simba ni kama ndoa. Ukiwa na mume wako, mke wako kwenye ndoa, usimpende wakati wa furaha tu, mpende hata wakati wa matatizo, changamoto. Ndio upendo wa kweli huo. Tusiwe na upendo wa kinafiki. Wana Simba, uwanja hujajaa. Mimi nimeumia sana, nimehuzunika. Tushacheza hapa na mechi na Kana Red Devils. Ilikuwa mechi siku ya Jumanne kama leo. Tulijaza uwanja na kiingilio kwa shilingi 7,000 kama unakumbuka. Why sasa hivi? Kwa sababu wanaona kwamba Simba hajaperform kiwango ambacho wanakitarajia. Simba hii bado tunatengeneza timu, tunajitafuta. Kwa hiyo hatuwezi kujitafuta wakati tukaendelea kujimaliza. Yaani tushakuwa wagonjwa, tuendelee kujimaliza. Kwa hiyo lazima tuunge juhudi zilizopo zinazofanywa na viongozi wetu, lakini pia tuunge mkono msemaji wetu Ahmed Ally ambaye anapita mtaani na kispika kutuita kwa nguvu kubwa, anaacha kukaa na familia yake, anaacha shughuli zake, anatuita tuje uwanja wa Mkapa, lakini matokeo tunamwangusha hivi. Mimi nimejisikia vibaya sana. Kwa hiyo hii message iende kwa Simba. Mechi ijayo najua kiingilio itakuwa shilingi 3,000, tujitokeze kwa wingi tuweze kutia nguvu na hatimaye tuqualify kwenda klabu bingwa Afrika.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.